Habari ya kwako sister?
Salama, karibu.
Asante, naona umependeza sana ise, umependeza sana na kweli ni mtakatifu, hauna dhambi kabisa. Hongera kwa kupendeza na kung'aa.
Asante.
Ah, aise. Mungu aendelee kubariki sana. Nimekuona ni muda mrefu natoka huku, unaelekea huku, unakwenda hivi, unazunguka. Nikasema ngoja nikusimamishe angalau tupate kuzungumza kidogo. Si unaelekea wapi?
Taasisi yetu ina vituo vya kulelea watoto yatima na wasiojiweza. Kwa hiyo inafikaga kipindi tunazunguka mtaani kuwatafuta watoto kama hao.
Ah, hongera sana aise. Kwa sababu hata mimi ningekuwa na mtoto ningeleta kwenu mlee katika maadili mema. Najua nyinyi bwana mnalea watu katika maadili mazuri sana. Wanakuwa wana dhambi kabisa kabisa kabisa. Hivi unaitwa mtawa nani au sister nani?
Mimi naitwa Sister Margaret.
Margaret, Mungu wangu. Margaret. Ah, bibi yangu, mimi nimelelewa na bibi. Bibi yangu kabla hajafariki alinipa usia, kaniambia mwanangu, ukipata mtoto wa kike mwite Margaret. Ni jina ambalo bibi yangu analipenda kweli kweli. Jina ambalo bibi yangu usinikwambieje. Kwa hiyo nimekuwa na wewe hivi. Aisee, hapa kama namuona bibi yangu. Eh, bibi, lazima alipe huko ulipo. Yaani kama naona bibi yangu kama namuona mwanangu Margaret. Aisee, nimefurahi sana. Sister Margaret. Wow, na umefanana na jina lako kwa kweli. Ona macho yako yalivyo. Sister, mpaka mimi naona aibu kwa kweli. Aisee, sasa hapa sio pazuri sana kwa kusimama, lakini mimi nikwambie tu kitu. Mimi hapa nilipo sina mke wala sina mwanamke na wala sijawahi kuwa na mwanamke. Lakini nilivyokuja nakutana na wewe hivi, kuna sauti inaniambia ndani, sauti inaniambia ndani, inaniambia huyo ndo mke wako, huyo ndo mpenzi wako, huyo ndo lazizi wako. Sauti inaniambia, mimi naambia sauti hapana, huyo sio, huyo ni sister, huyo ni mtawa, lakini nazidi kuniambia hapana. Yaani tunabishana na sauti mpaka tukafikiana. Naambia huyo ndo wa kwako, wa kwako. Kiukweli nataka tuingie kwenye dunia ambayo najua wewe hujawahi kuigusa hiyo dunia, lakini dunia ambayo usipoingia mwanadamu unajuta. Ni dunia ya mahusiano, ya kuhusiana. Nikwambie tu kweli sister, tukihusiana mimi na wewe unajikuta kwamba dunia yote ni ya kwako.
Hebu subiri. Mbona kama unanivunjia maadili wewe kaka? Wewe unaniona kabisa kwamba mimi ni sister na kazi yangu unaijua vizuri. Sipaswi kabisa kuambiwa maneno kama hayo. Lakini bila aibu kweli unanitamkia maneno hayo. Sistahili, unaniharibia. Kwa nini unataka nimkosee Mungu wangu?
Ah, unajua ngoja nikueleze. Kwanza kama nakosea, I'm so sorry. Nisamehe sister. Naomba unisamehe mama. Ona mpaka natamani kulia. Nionee huruma kama nakukosea. Lakini sio moyo wangu. Ni vitu vimepandikizwa. Mungu ana sababu zake. Mimi kutana na wewe hivi sio kwa neema yetu sisi, bali ni Mungu ametukutanisha. Kiukweli kabisa moyo wangu umekupenda mpaka basi. Hapo moyo wangu umevimba mpaka unataka kupasuka. Hebu nitazame nilivyo. Tazama, ndani ya muda mfupi nimesema na wewe hapa nimeshakonda tayari. Angalia nilivyokuwa mwembamba. Hebu nikubalie. Na nakwambia hivi, ukinikubalia sister, utaishi kwenye maisha ambayo hujayategemea kabisa. Nitafungua akili yako, nitafungua bongo yako, hapo ulipo utanenepa, utakuwa bonge la sister, bonge la dada, na utaheshimika kila sehemu, utang'aa maradufu. Unapo sasa hivi ulivyokuwa mweupe, utakuwa mweupe zaidi ya hapo kama malkia. Wewe mwanamke mzuri bwana, hebu usikufunge funge.
Basi sawa. Haya mazingira tuliyosimama hapa sio salama. Naomba tutafute mahali tukae tuongee zaidi.
Ah, usiona funguo hizi? Mimi nina gari. Mimi nina gari na maisha makubwa na majumba na manini, umeelewa? Na nyumba mbili nitakupa wewe ukae nayo, na nitakuongezea fedha za kusaidia watoto yatima kwa sababu sina njaa.
Basi twende.
Sasa twende kwanza nyumbani. Nyumbani napoishi nikachukue gari. Nikachukue gari, nikutembeze kwanza kwenye mambo yako ya vitu vyako vyote. Utembee na gari sister, usitembee kwa miguu, utakuwa mweusi, angalia jua lilivyokuwa kali. Tembee kote, alafu tumaliza hapo, ndio sehemu tutakaa, tutazungumza mengi, si ndio? Sister, asante. Unavong'aa jamani.
Twende basi kaka jamani.
Kama kioo mpaka kwenye ngozi yako mimi najiona. Twende, najiona kwenye ngozi yako haki ya Mungu.
Ah, niachie bwana.
Hii mwanamke asema.
Wewe niachie mimi naenda.
Asante Mungu. Usinipige goti nisali hapa hapa. Twende basi.
Ina maana tunaingia huku?
Ah, Ndio tunaingia humu, lakini haina mama tukiingia humu tunakwenda kufanya kitu kibaya, hapana. Tunaingia humu tu kwa ajili ya jambo jema ambalo nimekwambia nije hapa, nichukue gari tuweze kuondoka. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, hapa ni kwangu mimi.
Hasa kulingana na maadili yangu na kazi ninayoifanya, sitoweza kuingia. Naomba nikusubiria hapa nje.
Sister, kunisubiri hapa nje kwa maadili yako jinsi ulivyo sio picha nzuri. Alafu wewe ni mtu wa heshima sana na unaheshimika kweli kweli. Sasa watu wakipita hapa wakakuona wewe umesimama hapa tena huko nje ya jengo hili, nje ya loji, haitoleta picha nzuri. Wanaweza kuhisi kwamba kama unataka kuingia ndani hivi au kuna kitu unakuja kufanya. Umenielewa? Na usikae kwa kujishtukia shtukia. Wewe kuwa na amani. Hata ukiingia ndani, hatuingii ndani kabisa. Unaenda kusubiria tu hapo dakika moja. Mimi naingia ndani kama mambo sawa, nachukua gari, tunaondoka. Yaani au ingia unasubiria tu hapo, unasubiria tu hapo. Lakini kusubiri hapa nje sio picha nzuri. Na ukizingatia watu wakisoma pale na kuona na wewe hapo, italeta maneno maneno. Alafu huu mtaa ni mtaa ambao kwa kweli wakisikia jambo washalipeperusha kwenye vyombo vya habari. Yaani wanapenda kweli magazeti, wanapenda kweli mitandao. Haitoleta picha nzuri. Waikupiga picha hapa na hilo jina, haitoleta maana nzuri kwenye mitandao. Wewe kuwa na maana na usio na wasiwasi. Umeona jumba kuanzia kule kote jengo mpaka kule ni la kwangu mimi. Kwa hiyo usio na wasiwasi yoyote tukiingia ndani. Ingia bwana, karibu. Unanisubiria tu hapo, nisubiri mbali, nasubiria tu hapo. Karibu tu. Karibu. Na wala usiwe na wasiwasi, kuwa tu huru. Akaa tu sister, wewe wala usipate shida yoyote, kaa tu. Kaa tu usipate shida yoyote. Sister bwana, kuwa na amani kabisa. Mimi ndio mkurugenzi wa hili jengo naloliona. Nimejenga kwa tabu kweli kweli, lakini namshukuru Mungu amenipa nafasi. Sasa hivi mimi nilikuwa mwembamba kama moja, lakini sasa hivi nina nyama hivi, majengo yamenisumbua haya sister. Kwa hiyo karibu, wewe kuwa na amani kabisa. Unajua sister, mimi mwanzoni wakati najenga hili jengo, nilijenga kwa ajili ya hospitali. Ili angalau niwasaidie wagonjwa wasiojiweza, hususan magonjwa ya moyo. Lakini baadaye kama unavyojua tena muda mwingine tunateleza hapa na pale, nikapata washawishi, nikapata washauri mbalimbali, wakaniambia wewe weka hoteli, weka guest. Akasema hata acha tu niweke. Lakini sasa hivi ninavyokuambia sister, na kuhakikishia nitakata hili jengo nusu liwe la kanisa, nusu liwe la kwangu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, karibu sana.
Pole sana, lakini pia hongera sana kwa uamuzi ambao umeufanya wa kutoa jengo lako kama sadaka kwa kanisa.
Asante. Basi sister, angalau nikuletee maji kidogo upate kunywa maji kulainisha koo.
Hata usijali, niko sawa kabisa.
Sister, hapana bwana. Najua umetembea sana kwenye jua. Upate angalau maji, upate angalau kulainisha koo. Unajua mimi navyoamka saa 9 usiku saa novena, Mungu ananiambia kwamba yoyote ambapo anaingia kwenye maa yako, hakikisha asiondoke bila kupata riziki. Sasa hapa chakula hatupati, upata hata maji bwana sister bwana. Wewe kuwa na amani, usisikie vibaya.
Basi sawa, nipatie maji.
Maji ya moto ya baridi?
Napendelea ya baridi.
Oh, ya baridi eh. Aya, au labda waini hivi kama waini unatumia.
No, no.
Ningeshangaa sister sana kunywa waini. Unajua kitu ambacho unatakiwa mshukuru Mungu kwenye maisha yako ni kukutana na mimi. Ndio kitu ambacho Mungu amekuzawadia. Kukutana na mimi sister ni baraka. Mimi kwangu hujaja kibahati mbaya, ni Mungu amefanya. Mungu anapotenda anakuonyesha kwa matendo, hakuonyeshi kwa kusema. Kukutana na mimi ni baraka kubwa sana, na hakika ipo siku utatoa ushuhuda kanisani. Sister. Sasa mkoba wako. Wow. Ujerumani. Weka tu hapa kuwa na amani. Wow jamani. Opo hiyo. Weka tu vitu vyako hapa kuwa na amani kabisa. Sawa sister eh? Na ukitaka kulala wewe lala, pumzika, kuwa na amani eh.
Sawa.
Aya, wewe relax, usipate shida yoyote. Sister.
Karibu shemeji.
Asante. Mume wako nimemkuta?
Hayupo, mbona uko mkali hivyo?
Lazima niwe mkali kwa sababu kuna vitu vingine watu wanavisababisha wenyewe. Baadaye tukianza kugombana hapa naonekana dalali Kanji, dalali Kanji mbaya hivi na hivi. Sio sawa. Mume wako yuko wapi?
Kwanza punguza sauti. Nishakwambia hayupo, katoka.
Swala la hela tutafikishana pabaya. Swala la hela ni jambo jingine kabisa. Hamna cha punguza sauti wala nini. Naomba akija mume wako umwambie, umpe hizi taarifa. Kabla hujampa hizi taarifa, issue yenyewe ilivyokuwa. Vipi Dagama?
Oh, oya Kanji, sikiliza. Mbona unazunga zunga sana na watu, kuna shida gani? Maana nimekuwa natoka asubuhi napita huku napita huku napita huku napita huku. Kuna nini?
Unaona wa jamaa na huyu mama. Huyu mama bwana anatafuta nyumba ya kununua. Na hivi toka asubuhi tunahangaika kutafuta nyumba kweli kweli. Amepata hela zake za ulisi, ameuza nyumba Kariakoo. Ana hela kinyama. Yaani ana hela mbovu.
Kwa nyumba umepata hujapata?
Nyumba sijapata ndo tunahangaika. Sasa hivi tumetoka huku chini. Nataka tufike G5 hapo. Tupate angalau maji kidogo tupoze koo, alafu tuanze kuhangaika tena.
Wewe nisikize mimi mshikaji wangu. Hiyo jambo niachie mimi. Wewe si unataka hela?
Nataka hela ndio.
Wewe si unataka hela kaka?
Sawa.
Alafu nyumba atafutaji hivyo. Kama unatafuta kazi. Sikiza, nyumba unatafuta tu connection. Bwana, kwa nyumba sehemu fulani nenda kuiangalia namaliza. Wewe kama sudari mzoefu, hasa nisikilize. Hilo jambo niachie mimi. Umeelewa vizuri? Wewe sasa unaenda G5. Unaenda G5. Wewe sikiza, mimi kila kitu nitafanya mimi. Wewe subiria tupate hela. Umeelewa vizuri?
Mimi ana hela.
Mimi nakuja. Sina hela? Serious.
Hela anayo ya kutosha nyingi.
Wewe usinichuze Kanji.
Babu, hela anayo. Sema tu wewe na pia usinichuze, ama maisha ya watu haya.
Ah, sikiliza. Wewe nenda. Wewe nenda G5 kaa, mimi nakuja. Umeelewa vizuri?
Fresh, mimi nakusubiri.
Ah, mimi nakuja bro.
Sawa.
Napita hivi nazunguka.
Hamna noma. Mimi nakusubiri chapo.
Umeelewa? Tunapata hela. Wewe nisikize mimi, tunapata hela.
Hamna noma. Nakuja.
Haina tabu. Unajua wewe ni mjinga, umesikia? Ah, wewe ni mpumbavu sana. Eh, bwana vipi? Kwema. Eh, bwana sasa jamani. Mnaendeleaje? Asante dada. Nini? Nisikize nikwambie, yule jamaa alichokifanya amekosea kwa sababu gani? Ile nyumba ni nzuri na ile nyumba ina thamani ya milioni 100. Hasa yule bwana akaja pale benki. Kuja pale benki, mimi kwa sababu si mfanyakazi wa pale, kabidi nimdhamini kama afisa mikopo. Akachukua mtaa, akachukua pesa, akachukua mkopo, baada ya hapo ameshindwa kulipa, amekimbia. Sasa benki kaamua kitu kimoja, kasema kwa sababu tunamdai, ile nyumba ipigwe mnada, na mnada nimeushikilia mimi. Kwa hiyo tuuze milioni 10 tu. Wewe fikiria nyumba milioni 100 kaka, inauzwa milioni 10. Just imagine. Na mnada wiki ijayo. Kwa hiyo nikasema hata kama kuna mtu ana milioni 5, unaweza ukazuia ile afu milioni 5 ukamaliza siku ya mnada. Eh, nyumba nayo mimi ndo nimeshikilia. Kaka, nyumba nzuri ni hatari, watu wengine wanapumbavu sio waaminifu brother. Ngoja nakupigia. Usikate simu. Bwana vipi ndugu yangu?
Nipo ndugu yangu.
Hebu sawa jamani. Sasa jamani.
Mambo yanaenda.
Ah, huyu jamaa ni mjinga. Just imagine. Mtu umemdhamini, yeye na mke wake. Wamekuja kununulia shida. So unajua mimi nafanya kazi benki, ni afisa mikopo. Wamekuja kununulia shida toka nyumbani. Bwana, tufanyie mpango kwenye benki yako, angalau tupate mkopo. Nikasema hakuna shida, ni majirani. Kama ni majirani, basi angalau niwasimamie. Yeye na mke wake nikachukua mpaka kazini. Nikapeleka mswada, wakachukua mkopo. Kaka amechukua mkopo, mimi kama mdhamini. Wamechukua mkopo, wamekimbia. Wameshindwa kulipa. Sasa just zile tunafanya kazi kwenye taasisi. Sio benki yetu yale, ni ya watu sisi tumeajiriwa. Umeelewa vizuri? Ah, sasa mimi nitafanyaje hapa? Na mimi ndo afisa mikopo na mimi pia ndo mdhamini wao.
I say hamna namna.
Sasa hapo benki imeamua kitu kimoja kwamba nyumba ipigwe nini? Ipigwe mnada. Angalau patikane hiyo hela irudi benki afide mkopo. Kwa hiyo nyumba milioni 100 inauzwa milioni 10 brother.
Eh?
Na nakwambia hapa mnada wiki ijayo na mimi ndo nasimamia mnada.
Nyumba milioni 100.
Kaka, na hapa kama ingetokea mtu nafaa mfano na milioni 5, naambia nampa hiyo nyumba, naambia chukua nyumba, sikia mnada amezaa milioni 5. Mbona vitu vya kawaida sana hivyo?
Sawa.
Bwana mimi niko pale.
Karibu bwana. Ah, karibu bwana.
Napata chochote.
Ah.
Nitaclear. Nitaclear hapo.
Ada.
Ambia bila niletee.
Ada kama.
Ndio.
Nyumba milioni 10?
Nyumba shilingi milioni 10 mama. Nyumba milioni 100, nyumba itakuwa bonge ya nyumba hiyo, milioni 10 nauzwa. Na Inatakiwa milioni 5. So umesikia nazungumza milioni 5?
Wewe unafahamu vizuri?
Huyu bwana namjua vizuri. Ni jamaa wangu wa karibu sana. Namfahamu vizuri sana.
Basi haina shida.
Madam, hebu ongea naye.
Ngoja nizungumze naye.
Milioni 10 ni hela ndogo sana.
Kaka, samahani.
Bila samahani, karibu.
Kuna jambo ulikuwa unalizungumza pale, nimekusikiliza kwa umakini sana. Na mimi nataka kununua nyumba, natafuta nyumba. Unaweza ukanipeleka nikaenda kuiangalia hiyo nyumba?
Kwanza dada, naomba nikusaishe kitu kimoja. Unajua usione nilikuwa naongea na simu kuhusu nyumba ukadhania mimi ni dalali. Mimi sio dalali. Dalali ni yule ambaye amevaa kanzu pale. Mliokuwa naye pale amevaa kanzu kama shehe. Mimi sio dalali dada. Na wala sihusiani na mambo hayo ya udalali na wala siyajui. Mimi ni afisa wa benki, afisa mikopo, nafanya kazi benki. Hivyo ninapozungumza na mtu kama ameshindwa au nyumba yake inauzwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi kama taasisi, mtu anapokuja kwenye taasisi yetu kukopa pesa, tunamkopesha, anaweka dhamana kama ni nyumba, gari na kadhalika. Ameshindwa kulipa deni, ndio sisi tunakwenda kuuza, tunakwenda kufanya mnada. Kwa hiyo hata hili pia ni mtu amekuja, tumemkopesha, ameshindwa kulipa, kwa sababu mimi ndo nasimamia, ndio mimi nasimamia katika kupiga mnada nyumba yake ili kuweza kufidia deni ambalo tunamdai. Lakini mimi sio dalali dada yangu.
Nimeelewa. Ila nina shida ya kwenda kuiona hiyo nyumba kwa sababu mimi pesa ninayo na nataka ninunue kabisa hiyo nyumba. Tena leo leo nitalipa hiyo pesa.
Hiyo nyumba ambayo naizungumzia yenye thamani ya milioni 100. Sasa hapo kwenye kichwa chako utakuwa ushajua nyumba yenye thamani ya milioni 100 ni nyumba ya aina gani. Umeelewa vizuri dada yangu eh? Lakini cha ajabu inauzwa milioni 10 kwa sababu benki sio dhuluma. Benki kama inakudai milioni 5, umeweka dhamana ya kitu chako, itafidia pesa yake ile ile ambayo inakudai. Umeelewa vizuri eh? Lakini la pili dada, mimi siwezi kuuzia wewe nyumba kwa sababu wewe sikujui. Lakini pia nikati naongea na mtu pale, nilikuwa naongea na mtu ambaye anakuja kuilipia hiyo nyumba, anakuja kutoa pesa kidogo kuizuia. Sasa mimi sikufahamu, sijui uaminifu wako, utatoa hela leo hela nusu, kesho nakushakuta kwenye mnada ukapotea. Mimi nafanyaje?
Sio vizuri. Nisikilize vizuri kakaangu. Mimi nimetamani, nataka twende ukanionyeshe hiyo nyumba. Nataka nitoe hiyo pesa. Hata kidogo tu nipate hela ya kuanzia leo hii.
Dada una ushawishi sana ise. Anyway, labda ni Mwenyezi Mungu amekuleta, kwa sababu wakati mwingine pia fanya ili Mungu naye afanye kwako. Yawezekana Mungu ana sababu zake. Basi waambie wenzako hao. Nilikuwa nimekuja ku fly fly, lakini twende tukaangalie. Waambie wenzako hao twende. Nyumba hii hapa. Umeona hii? Na kukwambia kwamba huyu mtu alikuwa na kama tumemtoa. Tazama viti. Vyote vitu vyake vimetumika nje. Umeelewa vizuri mama? Brother, umeelewa vizuri brother? Nataka uwe na amani. Umeelewa? Mtu asitoe pesa tu kwa vipi bila amani. Njoo. Mimi sio dalali. Niliwaambia kabisa mimi sio dalali. Njoo. Umeelewa? Mimi nafanya ndo kusaidia watu. Nyumba ndo hii. Yes. Unaweza kuzunguka mpaka kule mama. Wewe zunguka kwa na amani, wewe angalia kote. Wewe angalia kote. Sio mchezo. Hii nyumba ni balaa bwana. Msikia? Acha angalie. Angalie kote. Umeelewa? Angalia kote blaza. Wewe mbona utakuharibu? Umesikia? Bro. Umeona nyumba eh? Umeona nyumba vizuri? Sasa wewe mwambie dada. Mwambie dada hii nyumba kama tunatupa. Umeelewa vizuri? Kama tunatupa. Just imagine. Alafu ni Mungu anawapenda kweli brother. Mungu anawapenda sana. Uweze kupata kitu cha milioni 100 tu kama kwa milioni 10. Si mnasali wapi nyinyi? Dada umeona eh?
Mimi nimekuelewa sana.
Umeelewa vizuri?
Nyumba nzuri.
Umeona dada eh?
Nzuri sana.
Hii nyumba sio mchezo hii.
Nimeipenda.
Wewe si unasali wapi wewe dada? Kwa sababu sio mchezo, ni Mungu si Mungu unamtegemea mpaka amekuleta nyumba bei rahisi namna hii. Milioni 100 mpaka milioni 10.
Kweli?
Unaona dada kwa mfano.
Sasa
Na kule kote
yani mpaka kote kwako, yani mpaka kote kote kuanzia mpaka kule kote kwako.
hadi kwenye mnazi pia.
Dada, hii nyumba yote nyumba yako hii.
Unaona pale, unaona kwa mfano.
Umeelewa vizuri?
Hebu dada njoo nikuonyeshe. Unaona kwa mfano mpaka pale kwenye pale kwenye ukuta pale.
Zunguka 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 mpaka kule kote. Unataka zunguka.
Huko kote nimekuona.
Pale kwenye ukuta.
Nimekuona vizuri.
Okay, sasa Wewe cha kufanya inatakiwa unipe angalau uzuie kwa milioni 3. Au sio bwana?
Sawa.
Angalau ibaki milioni 7, kibaki 7 siku ya mnada nakuja tunamalizia.
Sawa sawa.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Funguo kama nilivyokuambia, funguo ziko benki.
Siku tutakapokuja kwenye mnada.
Funguo utembei nazo si maafisa. Ukishachukua nyumba basi unakabidhiwa na funguo, shughuli imekaa vizuri.
Sawa.
Mpaka kule na nikwambie tu umeona hapa, kwanza kule mpaka huku inawekwa lami. Yaani maeneo haya nyumba za huku zote paving wanapiga serikali.
Aha.
Serikali ndio inaweka paving. Kwa hiyo huwezi kupata shida.
Kwa hiyo kumbe njia hii wataweka lami.
Yote lami mpaka kule chini mtaa huo, yaani gari mpaka kwako.
Hapa ni kuweka ukuta tu.
Nyumba nzuri sana.
Gari inakuwa inapaki hapo.
Yaani nimeipenda mimi.
Kabisa.
Kwa hapo wapunguze tu sasa kidogo.
Basi haina shida.
Awe hata milioni 3 tu kama wewe milioni 3.
Haina shida kwa sababu sikutembea na pesa kesho na pesa ipo kwenye simu. Acha ni nini nikutolee.
Sasa mambo ya kutumiana kwenye simu haya sina toa wapi sasa, au nikupe namba ya benki unani moja kwa moja?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Basi
Sasa benki si tutamaliza siku hiyo tutakapokuja kwenye nini
niingizie tu milioni 3 sasa hivi.
eti
Niingizie tu hiyo.
Turahisishe jambo tu.
Jambo lile dogo, tunazunguka sana. Watu tunasikiza mambo yameshabadilika bwana, vitu tunarahisisha tu mambo yanakaa vizuri. Bwana. Turahisishe tu. Hapa sio mchezo.
Hapa baba.
Kaka mimi nilikwambia mimi ni
Dagama.
Na jina ndio linatoka hilo.
hii hapa sifuri. Ngoja kuandikie namba.
Ngoja mwanzo. Haina sio mchezo. Hapo umerahisisha mambo.
Sasa mimi vitu hivyo mimi.
Nimekukubali.
Mimi siwezi kuwa mimi sio Mswahili bwana.
Mheshimiwa, umeona mzigo?
Yeye milioni 3. Milioni 3. Asante sana bwana dangu. Hii nyumba ya kwako na nyumba ifanana nayo, nyumba imefanana nayo, nyumba inawapendeza na nyumba inawapenda kama ambavyo mmeipenda.
Ndio.
Basi mimi niwaache kwa sababu nilikuwa na mambo yangu mengine ya kufanya.
Sawa.
Niwaache muendelee kuzunguka zunguka kukagua hii nyumba ya kwenu.
Basi.
Msubiri siku ya mnada, mkija mnakabidhiwa nyumba yenu, shughuli imeisha.
Kwanza mimi nikushukuru sana.
Asante sana dangu.
Asante sana.
Haina shida, nashukuru sana.
Haya bwana. Tuko
Nashukuru sana.
Umeleta sehemu.
pamoja sana.
Sasa
Wewe maliza nao. Wewe watembeze wazungushe kwanza, au sio bwana?
basi basi sawa.
Ndugu zako hawa. Wewe hawa ndugu zako. Wewe wazungushe zungushe sasa ndio.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani shukrani.
Tuko pamoja.
Wazungushe wazungushe. Wazungushe.
Nimekusikiza vizuri Dalali Kanji, na mimi nakuhakikishia mume wangu akirudi nitaongea naye kila kitu na majibu utayapata.
Ndio nishamaliza, mfikishie taarifa, kifo kinakuwaga hapa na hapa tu. Shauri yako.
Tunatishana huko ni kutishiana. Nishakwambia atakuja nitamjuza.
Kaka, samani, Kuna yule kaka nimeingia naye hapa, amevaa shati la maundu maundu na kofia nyeusi. Amevaa jinsi ya blue. Ameniambia ndio mmiliki wa hili jengo.
Ah, yule nilimuona lakini sasa sisi hatumjui ndio tunamuona.
Haumjui? Kaka, ameniambia ndo anamiliki hapa.
Ah, yule ni muuni tu kakungopea.
Mungu wangu, nimeshaibiwa mimi, nimeshaibiwa mimi.
Kwani si ulikuja naye yeye kasema kwamba kila kitu nalipia yeye, kashatoka.
Unasema?
Kashatoka, sisi hatumjui na kashakuja akasema kila kitu kwangu nalipia wewe.
Mungu